Mtazamaji, tunaungana hapa na Shabani Mpira Pesa kuzungumza naye kuhusiana na masuala mbalimbali ya kandanda. Kubwa ni usajili ambao unaendelea kutikisa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, wakianza na Keletso, lakini vile vile wakimshusha kiungo mwingine kutoka nchini Nigeria. Shabani, leo wachezaji wawili mnajibu mapigo ama mnafanya nini?
Naam.
Maana Young Africans watani zenu jana walishusha watatu kwa mkupuo.
Hatujibu mapigo. Sisi tunaimarisha kikosi chetu bora ambacho tumemaliza msimu uliopita tukiwa mabingwa wa CRDB pamoja na kombe la Muungano. Kwa hiyo tunaenda kujazia, tunaimarisha zile nafasi ambazo zina wachezaji imara, kwa sababu kila sehemu kuna wachezaji wawili watatu. Kwa hiyo tunaenda kujazia zile nafasi ambazo zina wachezaji wawili, tunaongeza mmoja, au kama kuna mtu mwingine alikuwa tunamwona analega anatoka anaingia mtu aliokuwa imara. Kwa hiyo ukisema sisi tunajibu mapigo, hatujibu mapigo kwa mtu. Kikosi chetu si imara sana, na mikakati yetu ni mikakati yetu, hatuangalii mtu mwingine anafanya nini. Na ndio maana unakuta kikosi chetu, wachezaji wa kikosi cha kwanza wote tumehakikisha wanabaki katika timu yetu, na ndio kitu tulichofanya. Lakini tunaenda kuimarisha tu zile sehemu ambazo zilikuwa tunaona kama zinalega, akitoka huyu inabidi aingie mtu mwingine alalokuwa mzuri. Na niwapongeze viongozi, wamebakiza wachezaji wetu wote wa kikosi cha kwanza wa msimu tuliomaliza nao ligi, na wale wachezaji bora wote wamebaki. Lakini zile nafasi zile wachezaji wameenda kujazia wachezaji wengine, na tumeona wametambulisha wachezaji leo. Mpaka leo nadhani tushakuwa na wachezaji watano, wachezaji wa ndani watatu na wachezaji wa kigeni wachezaji wawili, na kila mtu anaenda kujazia nyama kwenye ile sehemu ambayo kuna wachezaji wengine wapo.
Shabani, awali kabisa kabla hamjamtangaza Keletso siku ya leo kwenye ukurasa rasmi wa klabu ya Simba walieleza kwamba mchezaji Keletso alikuwa akigombaniwa na vilabu vingi, moja ya klabu ya hapa nchini japo haikuwekwa wazi, lakini nyingine za kule kule Afrika ya Kusini. Hii klabu ya Tanzania ambayo ilikuwa inamtaka Keletso na nyinyi mkamaliza biashara mapema kama ambavyo ukurasa wa Simba ulitoa taarifa. Ni nini hiyo klabu? Nataka tuijue ni klabu ya namna gani, jina lake niitwaje, na wewe Shabani pengine unaifahamu, labda umepata za ndani.
Mchezaji kashakuja. Swala la mtu fulani si kagombea, sisi alituhusu sisi, na ndo tulofanikiwa kuchukua. Kwa hiyo kama kuna mtu mwingine kaenda kutia fitina wakati mzigo wake mdogo, sisi hilo wala hatujui.
Mzigo?
Sisi tumetia mzigo. Sasa kama yuko mwingine kaenda kuomba, unajua unaweza kaenda kuoa alafu mzigo uliokuwa nao mdogo akatokea tajiri akatia mzigo mwingi. Sasa sisi na ndo tumeenda kutoa hela ya maana. Ukiona mchezaji kaja kwetu kakataa katika klabu nyingine, mchezaji kaimbwa tokea kwenye huko kwao South Africa, Kaizer Chiefs, Masi Orlando Pirates, wakina nani wamemuimba, lakini kaja Simba. Unajua Simba kisu chake kikali. Sasa leo ukitufananisha na haya matimu, kama timu ya South Africa imeshindwa, wataweza matimu ya Tanzania wanadaiwa milioni 200, mtu anadaiwa na mchezaji. Mtu kasajili mchezaji kwa milioni 200 anadaiwa. Sasa wewe leo hata mtu ataweza kuweza mzigo wa nani Keletso? Keletso mzigo wake mkubwa. Kwa hiyo kama kuna mwingine kaenda kuomba au akataka usajili, amsajili yule mchezaji akakosa, sisi hiyo Simba wala hatuna shida na hiyo. Tunachosema mchezaji yule katambulishwa hiyo na klabu ya Simba, na nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi, wamejazia nyama kwenye nyama.
Wamejazia?
Nyama kwenye nyama, yani sio kujazia nyama kwenye mifupa, wanajazia nyama katika nyama. Haiwezekani leo winga Maxi Nzengeli alafu unaenda kuchukua Chuga. Si kwenye mfupa unaweka mfupa.
Lakini sina yeye mchezaji yule bwana.
Haiwezekani leo winga nani mwingine wanamuita nani yule Edmund John, alafu baadaye unatoka tena unaenda kuchukua winga nani yule mtoto anaitwa nani Mwijage. Unaenda kucheza klabu bingwa Afrika una Mwijage wewe, utakamatwa. Timu zote sio kama tuthamini. Vilabu vyetu sio vya kuthamini vya ndani. Tunathamini ambacho kina thamani ya kupambania logo. Sio kwa sababu mtu shoga yako basi umechukua na kishoga shoga kishemeji. Unaona hii logo ina heshima kubwa sana hii. Mchezaji lazima jasho limtoke kupambania hii. Sisi tunaenda klabu bingwa Afrika kwa masikitiko makubwa. Miaka minne tuliotetereka Simba. Mpira wa Tanzania umeonekana umeshuka kwa sababu wanaenda kuwakilisha katika hizo nafasi wamefeli. Lakini miaka minne yetu sisi, klabu yetu ilienda mpaka tukawa nafasi ya 5 katika ubora Afrika. Wao miaka minne ambao walikuwa wamecheza 10 bora hawajafika. Sasa wewe uone kama wale ligi yetu wamefanya haina thamani. Kwa hiyo sisi tunaenda kuleta watu wa thamani, na ndio maana nakwambia katika nafasi zetu tumesajili namba 2 Nathaniel Chilambo.
Sio kama namba 2 ndio tukisajili kama vile mguu mmoja ukivunjika huu hauna mwingine. Tuna Shomari Kapombe, tuna David Kameta Duchu. Sawa eh? Tumesajili namba 6. Sio kama namba 6 kwamba mguu mmoja kwamba na ndio huyo huyo. Tuna Simfuko, tuna Yusuf Kagoma na tulikuwa na Alassane Maodo Kante. Tumetia wengine, tumetia tena mwingine pale Kelvin Nashon, na tunatia chombo kingine kinatambulishwa 11. Namba 6 hiyo. Lakini ukiachia hizo huku winga pembeni sasa ndo mama yangu. Winga tuna watatu wa hatari wa kigeni. Achia Bashiru Kibairo. Tuna Elie Mpanzu Kibisawala. Tuna Libasa Gay. Tuna Anicet Yaula. Sawa eh? Winga hizo tu watu kuna watu mpaka leo yani vifua vyao vimejaa damu kwa sababu ya pressure ya hizo winga. Tumetia mwingine Koliso kutoka South Africa. Tumekuwa na mawinga wa kigeni wanne. Sasa imagine, fikiria wewe, Simba ndo mwalimu Steve Barker kashapanga. Fullback namba 2 Chilambo, namba 3 Kibabage. Winga Anicet, winga Libasa Gay. Alafu wewe beki wako ndo Zimbwe kwa mfano. Alafu huko Kibwana Shomari au ya Okwasi inakuwaje hapo?
Kwa hiyo Shabani unamaanisha
Alafu nje ngoja, alafu nje lala. Kuna Koliso, kuna Elie Mpanzu wamekaa kwenye benchi wanaangalia. Anicet pamoja na Libase wanavyokuolesha watu damu. Alafu wanamwangalia Chilambo, wanamwangalia Kibabage anapokuolesha watu damu. Kwa sababu zile fullback zinapanda na zile winga na ndio usiseme. Alafu mtu eti anatuwekea yule sijui nani kutoka Komoro. Komoro si visiwa vya karafuu.
Edo.
Edo nani?
Edo.
Machachari lakini sio hatari. Si mawinga wetu sio machachari, mawinga wetu hatari. Si kama tungekuwa tunataka mawinga machachari basi angebaki Mutale, Budo, maana ndio machachari. Si tuna mawinga hatari sio machachari. Mawinga machenga sio nataka mawinga machenga. Yule winga msajili jana, hata yule Bashiru Kibairo ampate.
Wamsajili?
Yule msajili jana yule Mkomoro.
Kuna MVP pia kutokea Zambia.
Si tulichukua MVP wa Zambia, labda niwakumbushe watu. Funga funga Fredi. Kafunga magoli mengi sana, funga funga ligi ya Zambia. Kaja hapa kafanya nini? Mwamba wa Zambia ligi hii ni mwamba wa Lusaka tu. Wengine wote takataka mbuzi. Mimi nakwambia.
Shabani bwana.
Sikaja bwana akajamba hapa au uongo? Kaja Fili kafanya nini hapa?
Shabani,
Ah, si yule winga, ngoja ngoja bwana, ngoja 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 ngoja. Yule winga si alikuwa alilali Mdumani? Kafeli. Wewe unatoa bingwa anachukua mtu ambaye washamtema kuuliza eti kafunga magoli mengi Zambia. Hapa sio Zambia, hii bongonyoso. Ukitoa mguu mtu anaenda kuweka mguu.
kuna mwamba mwingine ana goli 20 kutokea Saudi Arabia.
Ligi gani? Saudi Arabia ligi namba 2. Kwani mbona hawanyooshi? Eli Sigela akafanya kampeni afu anapiga piga kona. Aseme Saudi Arabia ligi namba 2 yule ndo alikuwa anacheza. Ngoja, yule alikuwa anacheza ligi ya namba 1 ya Saudia.
Sina data zake.
Ligi namba 2. Midevu tu imeenda imemjaa kama vile Mpemba muuza kahawa.
Goli 20.
Mtu midevu kama ni mtu.
Wanasema anatokea Ufaransa.
Ana asili ya Ufaransa.
Kwani ngoja, kwani wana Ufaransa wote wana nani?
Na
Kuna mijitu mijanaume Ufaransa lakini imeolewa. Haya nao utaona wana thamani. Kuna mijitu Ufaransa likubwa mwili hilo lakini lina mume wake. Sasa wewe unaona kuniambia yule.
Shabani wanasema kipimo tarehe 12.
Nasema hivi, si wamerudisha Moringa? Si tunasubiri tarehe 12 wamerudisha Moringa. Si tunataka tumuone Moringa.
wakati nyewe mkisajili wenzenu wanasema wana wawili tena na watakuwa sio wa kawaida.
Ligi iliyopita walisema hivyo hivyo, wameambulia kikombe kimoja cha dhulma. Ligi iliyopita walisema wanabeba vyote, wameambulia hiki na wamedhulumu. Ligi iliyopita ile walisema wanabeba vyote, sijui muungano, sijui federation, vyote wamebeba kimoja na iko kimoja chenyewe wamedhulumu. Sasa ligi hii tunataka tuwaone wachezaji wenyewe ndio wale wanasajili, wanaenda kuwasajili kwa mafungu. Mashujaa wamechukua kwa mafungu, wameenda nje wamejifanya wamefanya siri. Gilimugisha, mna uwezo wa kumchukua Gilimugisha, mna uwezo wa kumchukua Peter Shalulile. Jamani, hela hiyo mnayo? Magodoro hawezi kumnunua Gilimugisha wewe, Magodoro hawezi kumnunua Shalulile. Magodoro anunua Peter Shalulile au Gilimugisha. Mtaenda kuchukua wachezaji ambao hawana majina. Mjomba, kitu kizuri kinaonekana. Wachezaji wanaosajiliwa katika vilabu vikubwa vya Afrika wote wameonekana wanavyocheza. Nyinyi lile bonge la jitu lile miraba minne mmeliona linacheza. Mmeambiwa tu kwamba ilikuwa linacheza Saudia huko. Nyinyi mshamuona akicheza.
Wenyewe wanasema atawakomesha mabeki wenu.
Wachezaji wanaoimbwa hapa Gilimugisha na wale wanaoonekana. Si umemwona Tripoli?
Hawajataka maneno. Mayele kawika, Dilibugisha kawika. Wao wanaenda kuchukua magarasa, si hatutaki magarasa. Sisi tunataka ligi ianze leo, tuna tena tunawataka. Ligi ianze sasa hivi tuone. Hatuna wasiwasi nao.
Shabani, huyu kiungo ambaye amemtambulisha saa 11 siku ya leo, unamwona ni mchezaji namna gani?
Anaenda kukaa pale kwa Yusuf Kagoma, anaenda kukaa kwa Kevin Nation, anaenda kukaa kwa Semfuko, na yeye anaenda kuongeza nyama. Kwenye nyama lazima utie nyama. Kwenye nyama ukienda kutia mfupa umeharibu. Sisi kwenye nyama tunatia nyama, sio kwenye nyama unatia mfupa. Unaenda kuharibu shughuli. Wewe fikiria, una Nation, una Kagoma, una Semfuko, bado unatia kiungo mwingine. Sasa hiyo si hatari hiyo ndugu yangu?
Modern football.
Eh?
Ni modern football.
Subiri mama, shughuli ianze. Steve Barker akoseaje? Au dirisha dogo alowasajili kuna sehemu kakosea? Kila mtu karizika, uongo? Kwanza niwapongeze viongozi wangu kutubakishia Aniset, kutubakishia Elie Mpanzu, kutubakishia Mwamba Libasa Gay.
Lakini inasemekana Mpanzu anatakiwa na Mamelodi Sundowns.
Kwani si sio klabu kubwa? Hatuuzi chochote sasa hivi. Ndio maana Mabedi nilimwambia kama mnataka mfanye mtupe mkopo si Mahema, alafu Mpanzu aje kwenu, Mahema huyo hapo. Wachezaji wetu kwa sababu tumeona wanatuvusha.
Haya, kwa hivyo
Wanafanya mpango, lakini sisi tumwambia hapana, haiwezekani.
Kwa hiyo kama mtaka Mpanzu, wawachane nao Maema.
Tunataka Mahema, yaani mipango.
Kwa hiyo uko na Mpanzu ni bora zaidi kuliko Neo Maema.
Hata wewe unamwona Mpanzu sio bora. Kuna mtu kaitwa jina Eliza hapa kwa sababu ya Elie Mpanzu. Na hata kwake hajaenda. Mimi nakwambia kuna mtu hapa amejipa jina Eliza. Lakini yote kwa yote, nimeona sajili za Azam, nimeona sajili za timu zingine. Niwaambie tu, sajili zikisasajiliwa tunataka wachezaji tuone wakionesha viwango vya thamani walosajili. Mimi niwapongeze viongozi wangu kwanza kwa kubakiza wachezaji wetu ambao wamemaliza ligi, lakini niwapongeze kwa kujua kujazia nyama kwenye nyama. Si hatujajaza nyama kwenye mfupa, si tumejaza nyama kwenye nyama. Kwa hiyo niwapongeze katika hili, niwaambie viongozi tutasapoti hilo, na wale waliosajili watu wakwenda kutuzuia pale Jangwani tusiende kunya tena. Si pale tutaenda kunya. Maana lile chezaji lao moja lina miili utasema linazuia watu wasiende kuchimba dawa.
Bwana.
Pale tutachimba.
Unasema?
Chezaji lina mwili linaenda kutuzuia tusimbe dawa. Si mchezaji, ndio maana wamemchukua yule jamaa yetu jana kaenda kula basha yake. Ndugu yangu hongera bwana, umeenda kutangaza Betway. Timu kubwa lazima iende kutangazwa na wadogo wadogo. Tumewavalisha, yaani jezi yetu imetangazwa katika swala lao. Jezi yetu ya Betway nyekundu. Sasa sisi tuwaambie wale mabausa waliwasajili wale, sisi tukibeba kombe la Kagame tunakunya, tukiwafunga tarehe 12 tunakunya tena. Na pale wale mabausa wao waliolileta kama ndio walije kuzuia sisi tusinye, lile bausa nao tunalitandika.
Shabani bwana.
Nyinyi mnaweza kutetea wachezaji, mnatetea kina Moringa namba 2 hapo. Sasa yule na Moringa wanatofautiana nini? Au ipe?
Benzema
Au ipe? Yule kama ipe. Mchezaji midevu kama vile muuza Alkaswisi. Si unajua wale muuza Alkaswisi wale? Alkaswisi mjarabu. Midevu hii msuli ndani hauna kitu, ndio kama yule.
Shabani, maneno haya Shabani.
Sio maneno, mimi nikwambie kitu mjomba. Umeona wachezaji? Wachezaji wanaonekana kwenye pitch. Hivi yule winga alosajiliwa na yule Buba Jaberi wanatofautiana nini? Yule alosajiliwa jana yule Mkomoro. Si bora angebaki Buba Jaberi. Engineer baba amewapatia, lakini supu inafanya kazi sasa. Supu acha ifanye kazi.
Tumalize na Kagame. Mtachukua ubingwa Shabani ama mnaenda kushiriki tu kuijenga timu?
Tumeenda kwenye pre-season kwa sababu ya ligi kuu pamoja na mechi zingine zote. Kwa hiyo pre-season ya Kagame na ndio tutakapata jibu. Nimesikia Alhaji Ibrahim Dumbia, Alhabibi Ibrahim Dumbia kashatua Rwanda, namba 9 ya kumsaidia Gomez.
kutoka Mali.
Kutoka Mali, mfungaji hatari, kijana mdogo. Eti mtu anakuambia mchezaji gani? Nimeona wamechukua lile pale lile dume mavilao wameliweka, alafu huku wameenda kumweka Dumbia. Sasa kwani mpira unatumia nguvu? Mchezaji bora wa juzi wa World Cup yote kijana, sio yule mtoto kutoka Hispania. Ana mwili kama mbeba magunia yule. Mpira wa mguuni ila sio huku. Kwa hiyo Dumbia mimi naambia anakuja kuwanyoosha. Mimi bwana sina mengi ya kusema, niwaambie tu ndugu zetu wamesajili, ila uwezo wa kusajili Gilimugisha hawana, usajili wa kusajili Peter Shalulile hawana. Walibakie tu kwenda kuongopewa ongopewa, wawasajili hao wanaenda kuwasajili. Ila sisi tuwaambie, sisi hatuna comedy na wala hatutishiwi.
Wale mabausa waliowasajili wale, shughuli ya Anicet ya Ula inabidi waoneshe video. Maana jana amempeleka jamaa yetu mzee wa nini? Yule balo kwa jana kwenye nani lao pale anatangazo. Sawa eh? Wameenda kuonyeshwa jezi ya Simba. Nasikia yule jamaa anasema wale wachezaji walimfuata wakamkumbatia Blue akamwambia bwana, jezi yako hii si tumeipenda kweli. Tumeipenda kweli jezi yako. Kile kipande kimekatwa, lakini jamaa anacho akasema atatuonyesha baadaye.
Ah?
Kwa sababu aliogopa jamaa hata akitoka sija akapewa bahasha yake watu wakaichimbia baharini. Lakini kapewa posho yake vizuri.
Kwa hiyo amepewa pesa yake.
Mimi nashangaa watu wanamlaumu Ubilo yule bwana. Yule bwana anampongeza. Yule bwana alienda jana kwenye utambulisho. Yule mimi nampongeza. Ndugu yangu. Hela ya wajinga uliwa na wajanja. Wewe ushaona mtu wa Simba kaenda pale na jezi Betway hapo anatambulishwa mchezaji wa Yanga. Wewe unafikiri kaenda bure? Yule katumiwa usafiri, yule kapewa kibasha chake kamka vizuri. Ndugu yangu uko vizuri bwana. Umetutangaza vizuri. Tena katikati ya bendera zao, hapo mwamba ka katikati. Kavaa jezi nyekundu ya Betway ya Jedu. Jezi bwana kumbe inapendwa mpaka na Yanga eh. Huku bendera nyuma mwiko, huku bendera nyuma mwiko, hapo katikati mwamba katulia yeye na jezi yetu nyekundu ya Betway. Kwamba Simba hao. Yaani kama lile kombe jinsi walivyobeba kule Meja Samuel. Yule pale Michomeko, nani? Michomeko eh? Michomeko akapewa kombe la jezi ya Simba. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwenye hilo, wananchi akili zao ziko vizuri. Kwenye uzinduzi wa wiki ya mwananchi Katoro, tunajua atamchukua Simba mwingine atamvalisha jezi ya blue. Simba tuna raha sana bwana. Simba tuna akili nyingi sana. Ila mimi niwaambie watu tukutane Ngorongoro.
Bwana shukrani sana Shabani.
Nashukuru sana, kila laheri. Chuma kilichotambulishwa 11. Sasa huyo ndo mkata moto. Alafu kuna mkata moto mwingine sasa anapiga pasi huku anaangalia upande wa pili. Kashafika Rwanda kule. Yuko kama yani yuko kama Eno Lwemba.
Antoka wapi wewe?
Hatari huyo, subiri utamsikia. Kama anakupa madini leo. Si hatuna mbambamba wewe.
Au akule yule.
Subiri uone bwana ndugu yangu.
Au akule Shabani.
Wakule bado.
Akule bado.
Wakule katika kufunga dirisha. Tunafunga ili watu walie mpaka milio ya makamasi ya.
Ah?
Unajua milio ya ile milio ya kwiku ile. Na ndio tunafunga leo wakule hapo. Shughuli inaisha hapo tunaenda kucheza ligi.
Bwana shukrani sana.
Kila la heri.